E bana, baada ya kupata machache kutoka kwa rais wa chuo cha utalii, na hapa nina rais ambaye alipita, yani baada ya yeye ndo akafuata huyu mpya. Tutambulisha anaitwa nani na tutapiga naye story mbili tatu tujue kwa ndani, ila alinitonya kidogo kama ana kipaji hivi, so twende tukamsikilize. Mambo madam?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Jina nani?
Naitwa Glory Justin Tambwe.
Glory Justin Tambwe ni rais aliyopita wa chuo cha utalii.
Ndio, mimi ni rais aliyepita, nilikuwa rais kwa miongo miwili, 2019, 2020, 2020, 2021.
Oh! Wanawake mnaweza.
Tunaweza sana, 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 sana.
Okay, madam, tukiangalia sasa hivi bwana, kwa hata tangu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu aingie madarakani, wanawake mmekuwa mna kama sauti hivi, labda ni inakuwaje?
Sio kama tuna sauti, tumekuwa tuna sauti sisi wanawake kwanza tunaweza kama nilivyosema hapo awali, lakini tumepata mama ambaye kwa sasa anazidi kuonyesha uwezo wa mwanamke, mama yetu, jemedari wetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli imekuwa ni fursa ya kipekee sana kwa wanawake wa Kitanzania na dunia nzima kwa ujumla, kwa kupitia mfano mzuri wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hata ukiangalia namna ya utendaji kazi wake, sisi wengine tunafuata nyayo zake, tunaamini kwamba ipo siku na sisi tutakuja kuwa kina Mama Samia wazuri zaidi. Lakini sio kwamba wanawake wamekuwa na sauti tu, mwanamke amepata fursa halisi ya kuweza kuonyesha kwamba anaweza kufanya kitu, na kwa kutumia mifano iliyoko hai, hasa kwa kumtumia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa kabisa. Okay, nimepiga story na rais mpya sasa hivi, anasema yeye katika chuo cha utalii kwenye suala la vipaji atakuwa makini sana, yani kuinua vipaji ambavyo vipo. Wewe katika uongozi wako kwenye swala la vipaji ilikuwaje?
Oho, kwanza kabisa kwenye swala la vipaji tulijaribu sana kuwashirikisha wanafunzi wetu vitu mbalimbali. Unajua mtu akisema kipaji anafikiri labda ni kucheza peke yake au ni kuimba peke yake, hapana. Lakini hata ukiwa na talanta fulani na ukaweza kuitumia vizuri, hichi ni kile ni kipaji ambacho unacho. Hasa tuliweza kuinua vipaji ambavyo wanafunzi wenye fani za utalii pamoja na ambao wanafanya fani za ukarimu kuweza kuinua vipaji vyao, na ndio maana kwenye sehemu tofauti tofauti, hata kwenye mkutano mkuu ambao ulifanyika hapo JNICC ambao ulikuwa unahusisha wadau wa utalii, wanafunzi ambao wana vipaji vile vya kuchanganya michaparo au cocktails ndio ambao walienda walivionyesha kwa watu wakaona kwamba wanafanya nini. Wanafunzi pia ambao wanafanya vipaji vya masuala ya uandaji wa vyakula, masuala ya uandaji wa vyumba, lakini pia wanaohusika na masuala ya wanyama moja kwa moja ambao namaanisha tour guides na vitu vingine, walipata uwezo pia sana wa kuonyesha fursa au vipaji walivyo navyo. Mbali na hiyo, pia vipaji vya michezo.
Okay,
Tumefanya pia michezo tofauti tofauti, na kwa wasichana pia mpira wa miguu wa wasichana. Hapa tuna timu nzuri sana ya mpira wa miguu wa wasichana.
tutapata wachezaji wa baadaye sijui au ni wa sasa hivi ambao Twiga Star
Sana sana wa Twiga Star yani tutapata naamini. Lakini pia wanaoimba, kuna watu wengi sana wanaimba, watu wanaandaa music, kuna ambao wanafanya production hapa, wanafunzi wetu wanafanya.
producer.
Yes, wanafanya production ya muziki, lakini pia na vipaji vingine vingi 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 kwenye chuo cha utalii
Okay, turudi kwako madam. Wewe una kipaji gani?
Mimi nina kipaji cha kuimba kidogo.
Kwa tunaweza kupata ladha saa hizi kidogo.
Kidogo ninaweza nikajaribu.
Okay, karibu.
Mimi naimba gospel songs na nina wimbo mmoja ambao naupenda sana.
Karibu.
Naimba: yupo yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Bana, safi sana. Hizo ni ladha kutoka kwa aliyekuwa rais wa chuo cha utalii. Mwanzo nilipiga story na rais wa sasa akaniambia kwamba mwakani katika Uni Awards tutegemee washindi wengi kutoka utalii, lakini nimeona mfano kutoka kwako una kipaji madam. Kwa naamini ule usemi utakwenda kuhakikika ama utakwenda kutimia pale katika usiku wa kihistoria tena ambao tutaenda kuandika historia tena 2022 ya Uni Awards 2022. So madam, neno la mwisho la kuambia wanafunzi wa vyuo vyote Tanzania kuhusiana na kipaji.
Mimi kwanza kabisa cha kuwaambia wanafunzi kwamba kipaji ni baraka, Lakini pia inaweza ikawa baraka vizuri zaidi katika jamii pale ambapo utaweza kukitumia vizuri kipaji chako na kuwanufaisha wanajamii. Kama wewe ni mwimbaji, basi tunga nyimbo nzuri ambazo zitaweza kujenga jamii zaidi ya kupotosha jamii au kupeleka jamii kwenye mtazamo mwingine hasi kwamba kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha mahusiano tu. Lakini pia kama ni kiongozi, kama sisi ambao tumekuwa viongozi hasa kwa watoto wa kike, basi wakatumie vizuri vipaji vyao vya uongozi kwa ajili ya kunufaisha jamii na kuweza kuwaimarisha watoto wa kike ambao watafuata kwa kuona kwamba hakika tulikuwa tuna majemedari miaka hiyo. Kama pia ni wachezaji, basi wakatumie vizuri talanta ya uchezaji waliopewa kuweza kuwahamasisha wengine kufanya mazoezi ya viungo ili pia kuweza kuimarisha miili yao. Kipaji ni baraka na inategemea ni namna gani utakavyoweza kukitumia kipaji chako kunufaisha au kupotosha jamii.
Bana, so good, ni imani yangu umeenjoy sana. Nilikuwa na madam alitoa melody fulani hivi, umenikumbusha mbali, unajua. Sema okay, mimi naitwa Joka Bades, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, lakini vile vile tembelea katika kurasa zetu za Instagram, tunatumia Uni Media TZ.